Hii lete hata timu ya Ufaransa ile ya taifa ile. Baba kwa Mkapa si yuma hamna. Na mgaragaza nitamkunguta. Watu walisema kwamba TP Mazembe jamani. Hivi mnajua maana ya TP Mazembe?
Mungu nipe, Mungu nipe. Au kidonda.
TP yani katipi.
Walinde uwanja kidogo.
Mazembe yani ni wazembe.
Walinde uwanja.
Alafu jana kilichowasababisha wakandwe waliingia kinyume nyume, na yule bwana alivyosema, walivyoingia kinyume nyume, wale wakasema, wale wakaimba takbir takbir takbir.
Wanaume anaingia kinyume nyume. Takbir, takbir.
Eh bwana, wacha chezee hapa. Unaona bwana, huwezi kuingia kinyume nyume.
Watu wakavuta uradi.
Mimi nimekwambia baba, mna timu mle, tulizungumza hapa Mohamed mle kala sala, na ndio maana ile timu sasa hivi kaiteka. Kwa lazima nimpige chuma tatu ili nyingine niende nikamalize kule kule kwake, ndugu yangu. Kwa ndugu yangu, usimpige mtu nyingi.
Tukatoa hadi dunia mzima inajulikana. Tukaona kwa nini rais adhalilike kwa jambo dogo kama hili. Tukaamua tulisawazishe na tushalimaliza.
Na niliwaambia toka mwanzo, unaona hii tatu iliyochora hapa kama imefutika inaonekana.
Imeonekana hii hapa tatu, hii hapa.
Umeiona hii tatu? Hii wakati nachora asubuhi nikana nawaambia watu leo Yanga tunaenda kushinda tatu. Kuna mentality nzima kwa ujumla kwa kufanya kazi nzuri na tumefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 ambapo tumeweka rekodi Yanga, timu ya kwanza Yanga kuifunga timu ya TP Mazembe hapa ndani ya ardhi ya Tanzania. Tangia TP Mazembe, timu ya kitajiri Kongo inayomilikiwa na bilionea mkubwa duniani Moise Katumbi, hajawahi kufungwa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Yanga tumeweka rekodi, andika hiyo, ambako Mazembe hata Uganda hajawahi kufungwa wala Kenya hajawahi kufungwa. Afrika Mashariki namaanisha Uganda, Kenya na Tanzania.